Asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Hamtotokewa na musiba wowote ardhini wala kwenye nafsi zenu isipokuwa huyo umeandikwa kabla mjaumbwa au kabla mbingu na ardhi havijaumbwa. Kama jinsi wanatafsiri wengine wanasema mbingu na ardhi, wengine wanasema nyinyi mjaumbwa. Kisha Allah akasema hikma ya makadara, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, ili mtu asihuzuniki sana. Ndio malengo ya makadara, asihuzuniki sana kwa kile atakachokikosa na asijishebedui na kujivuna kwa kile kizuri atakachokipata. Ndio hikma ya makadara. Wale watu wenye makadara hawajafahamu vizuri wafika wanafaidika na hapa. Hiyo ni katika hikma ya Allah kupanga makadara ili dunia iende vizuri. Akifa mtu wako inabidi uvumilie tu, baada ya kupita huku na huku, mwisho utavumilia, dunia itasimama. Akiuliwa au ukifiliwa, dunia itasimama. Kifua kinabidi kuwa kipana, yaani maana katika hikma za makadara, ili kifua kiwe kipana kikubali yote. Na alhamdulillah, leo hadithi ya leo si ndefu, jumla zake nyingi zimeshatangulia kwenye baadhi ya hadithi, ndio maana alhamdulillah fadhali, sio kama zile hadithi zingine nyeti. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya 8, alhadithu thamin عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Kutoka Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu lake kwamba Mtume amesema sana salam ziwe juu lake, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. Mtume anasema nimeamrishwa kuwapiga watu vita hadi washuhudie kwamba hakuna mola isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, na wasimamishe swala na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wakifanya hivyo basi damu zao zimesalimika na mali zao isipokuwa kwa haki ya Uislamu, na hesabu yao iko kwa Allah tabaraka taala. Hadithi hii alipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Watukufu wa Islam, hadithi hii ni hadithi nzuri, ni katika kaida za dini. Inaonyesha kwamba mtu asiyeshuhudia shahada mbili na kusimamisha sala na kutoa zaka, huyo anapigwa vita. Lakini anatuonyesha kama mtu akifanya vitatu hivyo basi damu yake salimike, asipigwe vita, na mali yake salimike, isishikwi, na lakini hesabu yake iko kwa Allah. Yani maana akifanya upungufu kwenye mambo mengine basi Allah atamhukumu na atamuhesabu. Watu wa Islam, hii hadithi tumeandalia faida 10, lakini ni fupi fupi. Ni fupi fupi, acha tuzichukue kama kawaida yetu kwa kifupi. Faida ya kwanza itakuwa ni kuhusu hii hadithi asili yake. Hii hadithi asili yake ni nini? Hii hadithi imeletaga gumzo zamani, ni gumzo gani? Hiyo ndio faida ya kwanza insha Allah. Na faida ya pili itakuwa ni kuhusu umirtu, nimeamrishwa. Yani hapa kuamrishwa ni kulazimishwa ni aje? Faida ya tatu itakuwa ni kuhusu kupiga vita. Hii kuamrishwa kupiga vita, kupigana vita ina maana gani?
Faida ya nne ni je, mtu akishuhudia kwa ulimi inatosha asipigwe vita? Faida ya tano, je, tumeona kwenye hadithi watu wapigwe vita maadamu hawasali. Watu wapigwe vita kama hawasali. Ni sala gani? Je, mtu kama akoja na sala za sunna na yeye apigwe vita? Maana hadithi imesema mpaka wasimamishe sala. Haya, faida ya saba, jihadi ni lazima.
Je, mtu kama
Itakuwa ni faida ya sita hiyo. Faida ya saba, hivi mtu akitoa shahada inatosha hilo au inabidi tumchunguze kama ni Muislamu wa ukweli wa mwenzetu? Ya nane, mtu akisema tu, mtu akitaka kusilimu tukasema sema la ilaha au sema ashhadu an la ilaha illa Allah, inatosha au ni mpaka aongeze na Muhammad Rasulullah? Tisa, wanasema fuqaha katika hii hadithi pako dalili kwamba mtu mwenye asali anauliwa, bali ulama wamezidisha wakasema kijiji kizima hupigwa vita kama hawasali. Na faida ya mwisho itakuwa ni faida jalila, pale penye Mtume amesema watu wakishafanya hivi vitu vitatu, mtu akatoa shahada mbili, akawa na sali, akatoa zaka, huyo ni mwenzetu, ni Muislamu mwenzetu. Atakayofanya yeye ya kwake, hisabu yake iko kwa Allah. Hapa kuna faida tu kwa Uislamu kuonesha kwamba si lazima usemayo yakubalike, si lazima usemayo hadi yakubalike. Aya, hizo faida na zingine. Aya, tega masikio sasa, kogota kinywaji chako kwa dakika zetu hizi chache, tupate hizo thawabu za bure biidhnillahi tabaraka taala. Watukufu wa Islam, wakati Mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam, musiba mkubwa huyo ugongao nyoyo uliosibu Waislamu wote jamian. Tasawar lau hivi tungejikuta tuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwenye Zoom tunaikaa tunamsikia Mtume, ni furaha iliyoje! Na katika dalili za msiba huyo palitokeza watu wakaritaji, watu wakaritaji mpaka Allah anukuu, afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a Hivi Muhammad akifa ndio mnapinda
Mchumba huyo
eh? Na atakayepinda akaritaji akaacha dini yake hatomzuru Allah lolote.
alikuwa ametoka
Katika watu waliofanya majanga watu wa Islam, kuna watu walifikia hatua ya kukataa kutoa zaka, wakasema hii zaka tulikuwa tunaimpa Muhammad, sasa hivi hayupo, hatuimpi, hatumpi mwingine. Kiongozi alikuwa ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Abubakar akakasirika, akasema wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati fa inna zakata haqqul mal, wallahi atakayethubutu kufarikisha baina ya swala na zaka nitampiga vita, kwa sababu zaka ni haki ya mali na sala ni haki ya mwili. Kwa hiyo ni vitu viwili vinaambatana. Wallahi law mana'uni iqalan kana yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum ala man'ihi. Mtu asidhani kwamba napigana vita kwa sababu ya kupenda mali. Laiti ingelikuwa hata ni kikamba, basi kile kikamba wanachokitumia kwenye farasi ndio ilikuwa ni zaka wanampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mimi wakataka kunipa, hakina faida hicho kikamba, ningewapiga vita. Maanake hapa ni heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kupenda mali. Faqala Umar, Umar akumkubalia Abubakar. Umar akamkatalia, akamwambia hapana, kaifa tuqatilu nnasa waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unataka kuwapiga watu vita aje na Mtume amesemaga umirtu an uqatila nnasa hata yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa niwapige watu vita hadi waseme la ilaha illa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni maluhu faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla. Atakayesema tu la ilaha illa Allah tayari ameshachukua kinga kutoka kwangu. Maanake Muislamu mwenzangu ameshasema tu la ilaha illa, wewe ni Muislamu, ameshachukua kinga dhidi ya mali yake, ni mali yake aliwekea ulinzi na damu yake amewekea ulinzi, isipokuwa labda kwa haki yake. Abubakar na Umar hawaelewani, kwa sababu Abubakar ndio alikuwa kiongozi, Umar kamanda, yaani waziri wa chini yake. Debate inaendelea kati ya Abubakar na Umar. Ya subhanallah, shaykha hadhihi al-umma wa sayyida kuhul ahli al-janna ma akthara ma naqra'u fi siratihi sallallahu alayhi wasallam kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar wa dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar. Mashehe wawili wa huyu umma, watukufu wakubwa wa huyu umma, marafiki wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hamuachi. Ni mara nyingi sana tunasoma kwenye sira za Mtume, mara anasema nimeingia nilikuwa na Abubakar na Umar, nimetoka nilikuwa na Abubakar na Umar. Bali umri wa Mtume alikufa nao duniani ndio umri ambao walikufa nao hawa wawili, bali Mtume alipozikwa kazikwa nao, lakini wanajadiliana kwenye jambo limewafichama. Na hii dalili hata uwe na elimu waje, mambo yanaweza kufichama. Na hii ni dalili hata mpendane aje, tofauti ya ndimi ni jambo la kawaida. Tofauti ya ndimi na muono isiwajibishi pakawa tofauti ya nafsi. Hili ndo kosa na dosari lilipo duniani kwa leo kwa watu wengi. Ukitofautiana mwenzako ulimi, analazimisha na nafsi na chuki. Hii ni kinyume. Abu Bakr radhiallahu anhu akawa mkali sana kwa Umar katika masala, akasema maneno makali, hakujirejea.
Mpaka akamwambia Umar, umeleta dalili kwamba Mtume amesema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, we humalizi hadithi mwisho illa bihaqi. Debate iko kwenye hadithi hii moja, debate iko kwenye hadithi moja, yani munakasha uko kwenye hadithi hii moja. Umar anatoa kipande cha kwanza cha kujitetea, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa niwapige watu vita hadi waseme la ilaha illallah. Akisema la ilaha illallah basi hakuna kupiga vita. Sasa Abubakar unataka kuwapiga vita hao ni Waislamu wanasema la ilaha illallah kwa sababu ya zaka. Abubakar akamwambia haumalizii hadithi, hadithi inasema illa bihaqiha, na katika upokezi illa bihaqi alislam. Faja'ala min haqqi alislam iqamu sala wa ita'u zaka. Akasema nisiwapige vita isipokuwa kwa haki yake, haki ya Uislamu. Na haki ya Uislamu ni sala na zaka. Kama mtu asali alivunja haki ya Uislamu apigwe vita. Kama mtu atoe zaka amevunja haki ya Uislamu apigwe vita. Na hii watukufu wa Uislamu ni dalili kwamba kujadiliana kwa masheikh kusikufanyeni mkasema wanatuchanganya. Wanatofautiana aje? Abubakar na Umar walikuwa wanapendana sana, walikuwa na ikhlas sana, na walikuwa na elimu sana, ndo wana elimu katika huyu umma kushinda watu wote. Wanatofautiana, ni kawaida mashekhe kutofautiana, na tunapata dalili kwamba mashekhe wakitofautiana watumiane maneno matamu mazuri kwenye debate. Mwisho Umar unajua alisemaje? Baada ya kuona Abubakar amekazania, unajua alisemaje? Fawallahi ma huwa illa an raaitu anna Allah qad sharaha sadra Abi Bakr liqital farafa'tu annahu alhaq fa'araftu annahu alhaq. Nilipomuona mwenzangu Abubakar anakazania, nikafika natambua kwamba Allah amekunjua kifua cha Abubakar ni haki hii, nikajirejea. Inatupa faida watu wa Kiislamu. Ukiona mtu mwenye unamzania akhira anakazania kitu, tena ni mtu ana ilmu, ni mtu ambaye anajitahidi, basi ujue hilo jambo kana kwamba ni wahi, kwa sababu kuna wakati Allah anataka kupitisha mambo yake kwa kupitia vifua vya watu. Anakupa kifua kinakuwa kipana, kifua kinakuwa kimekaza kweli, kana kwamba dunia nzima na kukhalifu wewe hauko pamoja nayo, unashikilia jambo lako mpaka linapasi, inakuwa ni makadari. Tazama Muhammad ibn Wahhab, watu wote walimkusanyikia wanampinga, watu wanamwambia hauachi, hakuacha. Kumbe ni haki Allah anataka kuitembeza. Kabla yake Muhammadul Akbar, Muhammad Rasulullah, dunia nzima imemkusanyikia na mpinga, kakazania mpaka leo Uislamu tufikia, mashaallah. Kwa hiyo kuna wakati mwana ilmu akishikilia jambo asikila huku na kule, huenda inakuwa ni kheri. Hiyo ni faida ya kwanza, tumemaliza hivyo kwa wepesi na faida ziko kemkem. Ama faida ya pili ni hii hapa, Mtume anasema umirtu, nimeamrishwa. Bila shaka mwalimu amrisha ni Allah. Katika ilmu wanasemaga al-amru talabu al-fi'l ala wajhi al-isti'la, ay anna al-amir au talib al-fi'l yara annahu fi manzilatin fawqa manzilati al-ma'mur. Anayekuwaga anaamrisha ni mtu mwenye anajiona yuko juu ya yule mwenye anamwamrisha. Na hapa inatupa faida kwamba ukitaka kumwamrisha mtu ambaye yuko juu yako usitumie maneno ya kuamrisha kwa mvulia adabu. Tumia maneno ya heshima. Na hili tunaliona sana kwa wazungu. Akitaka kuambia kitu anakuambia please, pardon. Na kuna wakati hata anakuwa iko juu yako. Hii ni adabu. Lakini ikiwa mtu uko chini yako, mathalan mzazi unataka kumwambia mtoto au mume unataka kumwambia mke, unaweza kumwamrisha. Li'annahu law amara man yusawihi yusamma iltimasan, kwa sababu ukimwamrisha mtu ambaye mnalingana, haishikiwi kama umemwamrisha, inashikiwa kama unataka, yani manake ni rafiki.
Walau talaba mimman fawqahu summiya du'aan wa su'ala, na ukimwamrisha mtu yuko juu yako, hiyo inaitwa ni kumuomba. Kwa hiyo sasa tunatumia matamshi ya kuomba mtu akiwa juu yako, na ukiweza hata mtu yuko chini yako katumia matamshi ya kuomba, na hiyo ni katika akhlaq na katika adabu. Hiyo ni faida ya kwanza, tumemaliza hivyo. Na hii watukufu wa Islam inaonyesha kwamba ni wajib, inaonyesha kama ni wajib kupigana na watu. Umirtu an uqatila an-nas, ni inatuonyesha kama ni amri, vita. Kivipi? Kwa sababu katika hii hadithi pako kumwaga damu na kuchukua mali ya mtu, na haiwezekani Allah atuamrishe kumwaga damu ya mtu na kuchukua mali ya mtu iwe ni sunna. Kwani ni watu wa Islam? Kwa sababu al-amru, amri katika ilmu inaweza ikaingia katika jambo la pendekezo. Sasa mtu akazani kwamba hapa mtume alipendekezwa, alilazimishwa, kwa sababu ni mambo ya kumwaga damu za mtu. Na ndio maana ulama mafuqaha wakachukua dalili kwamba kutaili ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu ni kukata kiungo kwenye mwili wa mwanadamu ambacho kimeheshimika, na asili ni kuharamisha kukata kiungo cha mwanadamu au kukata ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo ilipohalalishwa kutaili, ikaonekana kutaili ni wajibu. Maanake walichukua dalili hapa, yani chukua hiyo asli. Ikiwa dini nakwambia ukate kitu kwenye mwili, basi inaonekana kwamba hicho kitu ni lazima. Na ndio maana mafukaha wakaharamisha kupeana viungo, kutoa kiungo chako nampa mtu mwingine, isipokuwa kwa shuruti ambazo tushagawe kuzisema. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, hii hadithi umirtu, maana yake amelazimishwa mtume kupigana vita na watu gani? Watu ambao hawashuhudii la ilaha illa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, na kusimamisha swala na kutoa zaka. Na hili litakuja kwa uzuri insha Allah mwishoni mwishoni. Pako tofauti hapa almuqatala na alqatl. Almuqatala ni kupigana vita, alqatl ni kuua. Ndio maana ulama wanasemaga laisa kullu man jazat muqatalatuhu jaza qatluhu, sio kila mtu ambaye inajuzu kupigana naye vita inajuzu kumuua. Sasa hapa ulama wanasema naam, watu wenye hawatatoa shahada inajuzu uende kuwaua, lakini je, mtu mwenye hajatoa shahada inajuzu kumuua? Inajuzu uende kupigana naye vita? Yani watu hawajatoa shahada inajuzu kwenda kupigana nao vita, lakini je, mtu mwenye hajatoa shahada inajuzu kumuua? Falqatlu adyaq wala yajuzu illa bishurut ma'rufa walmuqatala awsa. Sawa, kuua mtu ni jambo limebanwa, lakini kupigana ni jambo liko na upana. Ili nieleweke ni hivi, Waislamu wawili wakigombana tukawapatanisha, mmoja akakataa, haijuzu tumuue. Lakini ikiwa ni kundi inajuzu tulipige vita, hata katika kulipiga vita patakuwa ni kufa. Mfano mwingine, mathalan kama pako kijiji hawasali, hicho kijiji inajuzu tukivamie, tupigane vita. Lakini kumkamata kafiri mwenye anakuja na sali peke yake tumpige vita haijuzu mpaka shuruti.
Na ndio maana Allah akasema in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, kundi mbili za Waislamu zikipigana vita zisuluhisheni. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu, limoja likikataa liueni. Falamru biqitaliha wa hiya mu'mina la yuhillu qatlaha. Ikiwa Allah anatuambia tuwapige vita, lakini haijuzu kuwaua. Ikiwa hawataki kupigana vita, wamesimama tu, haijuzu kuwachukua tunawaua. Hiyo ni faida itakuwa ni ya tatu. Faida ya nne, Mtume anasema mpaka washuhudie. Nimeamrishwa kuwapiga watu vita mpaka washuhudie alla ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Allah. Malengo hapa yashhadu bialsinatihim wa biqulubihim, washuhudie kwa ndimi na roho. Lakin man shahida bilisanihi usima damuhu wa maluhu wa qalbuhu ila Allah azza wa jalla. Sasa mtu akija akishuhudia watukufu wa Kiislamu kwa ulimi wake, lakini sisi tuko na ushahidi kwamba huyu roho yake haiko kwenye Uislamu, tunafanyaje? Kivipi? Haieleweki. Wewe kuelewesha.
Lakini man shahida bilisani
Mtu anakuja
sasa mtu akija kwa ulimi wake,
yuko na matatizo,
lakini sisi tuko na ushahidi kwamba huyu roho yake
katika matatizo yake hayo ana nafasi ya kulala,
haieleweki.
lakini akaamua kuoa mwanamke wa Kiislamu ili ampe hifadhi. Akamuoa mwanamke wa Kiislamu ili ampe hifadhi. Sote tunashuhudia kwamba huyu mtu hakusilimu hubban lilislam, kwa kupenda Uislamu. Huyu mtu anasilimu kwa masilahi, si ndio? Lakini dini inakataza kumhukumu.
Akaamua kuoa mwanamke wa Kiislamu.
Dini inakataza kumhukumu, tunamwacha hivyo hivyo uinje wake.
Sote tunashuhudia
Kwa hiyo tukufu wa Islam, tuwachukue watu uinje wao unavyotudhihirikia, ama undani wake huyo uko kwa Mola, undani wao uko kwa Mola.
nini inakataza kumhukumu, amwache hivyo
Khalid ibn Walid istadhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qatli rajulin faqala la la'allahu an yakuna yusalli.
ama ulai wake
Alimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam idhini amuue mtu katika sahihain hadithi hiyo. Ya Mtume, nakuomba idhini nimuue jamaa. Mtume akamwambia huenda anakuwa nasali. Faqala Khalid wa kam min musallin yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbi, ni watu wangapi wanasali lakini ndimi ulimi wake lakini hayako kwenye roho yake. Subhanallah. Khalid anamjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akukasirika, unanijadili mimi sio mtume wenu, hamna adabu mwe. Mtume alikuwa anajadili na wanafunzi wake,
wakam min musalli
lakini kwa heshima, walikuwa na heshima naye.
ni watu wamebaki
Ukimwona wa leo ana heshima, mwanafunzi ana heshima na wewe, hapo unaweza kutazama njia ya kumkalmea, ya kumstopisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khalid atoa hoja ya msingi, wallahi wako watu sisi tunawashuhudia, ni mtu kwenye Uislamu lakini roho yake haiko kwenye Uislamu, vitendo vyake viko wazi kabisa. Mtume akamwambia Khalid, inni lam umar an unaqiba an qulubi nas, an qulubi nas wala ashuqu butunahum. Khalid, mimi sikutumwa kuja kutoboa vifua vya watu.
Roho za watu, nitizame kwenye roho kuna nini, wala kupasua tumbo kutizama ndani ya tumbo, huyu mtu yuko salama? Hilo swali limenileta. Na katika hadithi ya Ubaidullah ibn Adi ibn al-Khiyar kwenye Musnad Imam Ahmad, alikuja mtu mmoja katika masahaba wa Madina akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam idhni amuue jamaa katika wanafiki. Alikuwa ni munafiki huyo jamaa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alaysa yashhadu an la ilaha illa Allah, huyu mtu huwa sanashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Qala bala, akasema ndiyo, wala shahadata lahu, lakini shahada yake haikubaliki. Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala alaysa yusalli, Mtume akamwacha, akaambia basi sawa, kama shahada yake si sahihi, si tunamuonaga na sali, anaingia msikitini anasali. Qala bala wala salata lahu, akasema ndiyo, na sala yake haikubaliwi. Qala ulaika alladhina nahani Allahu an qatlihim, sawa, lakini hao ndio ambao Allah amenikataza wasiuliwe, hao ndio ambao Allah tabaraka wa taala amenikataza wasiuliwe. Na katika hadithi ya Usama mashuhur, hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nilikuwa napigana mtu kafiri, sasa kaanguka chini, nataka kumuua, akajitosha shahada, nikaua. Mtume akabadilika, akamkaribia Usama akamwambia, kaifa tafalu yauma alqiyamati bila ilaha illa Allah, siku ya kiyama huyo mtu atakapokuja na la ilaha illa utafanya vipi? Unapambana naye aje? Kwa hiyo ndio asli watukufu wa Kiislamu, tumwachie mtu uwinje anaotupa, undani ni kwa Allah. Uwinje unaweza kuonekana kabisa huyu jamaa huyu hana cha Uislamu, lakini maadamu anafanya vitu hivi vitatu, la ilaha illa Allah waswala wazakatu, muache. Lakini mtu mwenye anafuata darasa vizuri kwa utulivu, ana stress, anza kagundua kuna kakosa hapa, akasema hii hadithi yetu ni hadithi ya Ibn Umar imeweka swala na zaka. Sasa Umar na Abubakar walipofanya debate ya kuhusu kuwaua watu wa zaka, mbona hadithi hatukusikia zaka na swala inatajwa? Naam, Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake adhim Jamiu al-Ulumi wal-Hikam anasema hii hadithi kwa Abubakar na Umar palikuwa hakuna swala na zaka. Yani hii hadithi gisi Abubakar amepokea na Umar, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla. Nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka waseme la ilaha illa Allah, hakuna sala na zaka. Na ndio maana Abubakar na Umar wakazozana, wa illa pangekuwa sala na zaka hawangezozana, kwa sababu Umar anataka wasiwaue, Abubakar anasema wawaue. Sasa hii hadithi yenye tuko nayo hapa ni ushahidi tosha, ina support kauli ya Abubakar, lakini sivyo gisi ilivyokuwa ilipokelewa. Na ukichunguza hii hadithi yetu ni ya Ibn Umar, ya mtoto wa Umar, inaonekana baba yake alipokea hadithi hakuna swala na zaka, lakini mtoto akapokea pako swala na zaka. Maana yake Abubakar na Umar walikuwa hawajui hichi kipengele cha swala na zaka katika hadithi. Ya subhanallah. Na hii watukufu wa Kiislamu inatuonyesha sisi tuko na neema. Wakati wa maswahaba kuna hadithi nyingi walikuwa wazijui. Wanakutana Abubakar hadithi yenye hakuhudhuria yeye, wengine wamehudhuria hana. Umar hadithi za kuhudhuria wengine wamehudhuria anakuwa hana. Na wale wasahaba watoto ambao walikuwa na joto sana ya elimu, akisha hawana majukumu, walipataga elimu nyingi na hadithi nyingi. Kwa sababu mtu ukiwa na majukumu unashughulika sana majukumu yako, elimu unaipoteza, inakuwa ndogo. Na hili lisithubutu watu kuja kudhoofisha hii hadithi ya Ibn Umar eti kwa sababu Abubakar na Umar walikuwa hawajui. Na ndio maana Ibn Rajab al-Hanbali anasema Waqad kharaja an-Nasa'i qiswata tanadhur Abi Bakr wa Umar biziyada wa hiya anna Aba Bakr qala li Umar innama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imamu an-Nasa'i kisa cha mzozo wa Abu Bakr na Umar alipokea akaweka hichi kipengele cha sala na zaka. Wa kharajahu Ibn Khuzaima fi sahihihi, na Ibn Khuzaima akaandika kwamba Abu Bakr amesema, akaambia Umar, ausikie hadithi inasema swala na zaka. Walakin hadhihi الرواية أخطأ fiha Imran al-Qattan isnadan wa matna qalahu a'immatu al-huffaz, lakini alikosea mpokezi wa hii hadithi kuweka katika hichi kisa cha Abubakar na Umar swala na zaka. Hivyo ndio kisa walivyosema maimamu waliohifadhi kama Ali ibn Madini, Abu Zur'a na Abu Hatim wa Tirmidhi wa Nasa'i. ولم يكن هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا اللفظ عند أبي بكر وعمر. Hii hadithi kwa haya matamshi yetu tunayo hapa haikuwa hivyo kwa Abubakar na Umar, maanake Abubakar na Umar hawakupokea hiyo ziada. Hiyo ni faida nyeti wallahi. Kwa hiyo tukufu Islam anaweza kuwa sahaba mkubwa, yuko na vitu, ana vitu mdogo akawa navyo. Baharini panaweza pakakosekana baadhi ya samaki zipo kwenye mto. Sio lazima wewe ukiwa shehe uwe unajua vitu vyote. Elimu ni bahari, lakini elimu ikiwa ni bahari, utuletee elimu hiyo nyingine hatuijui na dalili. Kaka Maja leo amenirushia ka video na audio ya wajamaa mmoja kwa anafanya dhikri ya hoa hoa hoa, akamwambia bana, hii dhikri ni sahihi. Akamwambia elimu ni bahari bana, elimu ni bahari, basi utajua vitu yote. Yaani hii elimu ni bahari, watu wa uzushi na wenyewe wanajitetea nayo. Yaani kila mtu akitaka kuleta jambo lake kwenye dini anajitetea kwa hii kauli. Shehe, basi utajua yote, elimu ni bahari. Sawa, tunakubali elimu ni bahari, leta hiyo ya kwako utupe dalili. Atatoa dalili wapi? Bali anababaisha tu. Watukufu wa Islam. Lakin man shahida bilisanihi, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, usima damuhu wa maluhu wa qalbuhu ila Allah azza wa jal. Mtu akitamka la ilaha illa Allah kwa ulimi wake, huyo tunamsalimisha ni ndugu yetu. Kama asali sasa, amesema amesilimu lakini asali, tutapafika hapo.
لكن من شهد بلسانه عشان المسلمين
Faida ya nne, wayuqimu sala. Mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah asimamishe sala. Na sala hapa ni sala ya faradhi tu. Ama mtu mwenye asali sala ya sunna huyo hauliwi, lakini fatahu khairun kathir, kapoteza khairi nyingi.
ويقيم الصلاة. Mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah
Pana faida hapa. Sasa ikiwa kama mtu ametoa shahada lakini hasali, haya inatokea mara nyingi. Mimi niko na bofu wangu amesilimu, lakini sasa yeye hasali, inakuwa vipi? Tunamhukumu na yeye tunampiga vita? Ibn Rajab al-Hanbali anasema eti
faida sasa ikiwa kama mtu.
fa inna kalimatai shahadataini bimujarradihima ta'simu man ata bihima wa yasiru bidhalika muslima. Shahada mbili zinamlinda mtu na yani manake mtu hauliwi kwazo na anakuwa ni Muislamu. Mtu akitolea shahada mbili Muislamu. Fa idha dakhala fi al-islam fa in aqama as-salata wa ata az-zaka wa qama bi shara'i al-islam falahu ma lil-muslimin wa alayhi ma alayhi. Ameshaingia katika Uislamu kwa shahada mbili, akasali, akatoa zaka, akasimamisha sheria zingine za Kiislamu kama Idi na vinginevyo, huyo Ana haki ya vile ambavyo Waislamu wana haki navyo. Na pia yani vizuri vya Waislamu na yeye avipate. Mathalan kama ni zaka na yeye apewe zaka, na yale ambayo ni mazito yatatokea Waislamu na yeye anamuhusu. Wa in akhalla bi shay'in min hadhihi al-arkan fa in kanu jamaa lahum man'a kutilu. Lakini watu wakitoa shahada wakaingia kwenye Uislamu lakini hawasali, hawatoi zaka, ikiwa kwamba ni watu wengi, inabidi wapigwe vita. Aha, akiwa ni mmoja, ni mmoja tu, na ndio watu wanangoja hilo, kwa sababu ye mambo ya kupiga vita watu wengi hayapo. Ikiwa ni mmoja, anasema Ibn Hajar, Ibn Rajab, wa amma qatlu alwahid almumtani' anha fa aktharu alulama ala annahu yuqtal almumtani' min as-salati. Ama ikiwa ni mmoja ameingia kwenye Uislamu kweli, lakini hasali, wengi katika ulama wanaona auliwe,
Hata mmoja ni mmoja
auliwe. Na dalili ni zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetangulia baadhi, wanamuomba Mtume ruhusa amue mtu, Mtume akasema hapana, sana sali. Na ile hadithi ya kiongozi, hadithi ya kiongozi mashuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, mtakuwa na viongozi wenu,
na dalili ni zile hadithi.
mtakuwa na viongozi wenu watafanya mambo mtayachukia. Akasema Mtume, yustamalu alaikum umara fataarifuna wa tunkiruna, mtakuwa na viongozi mtajua majanga yao na mtakuwa mnachukia na mnakaripia, mtakuwa mnachukia. Faman ankara faqad bari, atakayekaripia atakuwa alisalimika. Waman kariha faqad salim. Faman ankara faqad bari, atakayekaripia, atakayemkaripia kiongozi atakuwa amesalimika. Hii haina maana kwamba inajuzu kumkaripia kiongozi hadharani. Waman kariha faqad salim, na atakayechukia kwa roho tu bila kukaripia amesalimika. Walakin man radiya wa taba, lakini atakayethubutu kuridhia vitendo vya viongozi na kuwafuata. Faqalu ya Rasulullah ala nuqatiluhum, wakamwambia Mtume, si hawa viongozi tuwapige vita tuwatoe? Qala la, ma sallu, hapana, si wamesali, wamesali. Kwa hiyo tupo Kiislamu, hii ni dalili kwamba mtu mwenye anasali huyo hauliwi, hauliwi. Na hii inatuonyesha uzito wa swala. Katika faida hii hadithi wa Uislamu itakuwa ni faida ya sita, nayo ni faida fupi. Aljihadu qad yakunu fardhu kifaya wa qad yakunu fardhu ain wala yumkin an yakuna fardhu ain ala jamii nnas. Jihadi kuna wakati inakuwa ni faradhi ya kutoshelezeana na kuna wakati inakuwa ni faradhi ya kila mtu, kila mtu lazima, lakini si watu wote, watu ambao wako katika hiyo sehemu imelazimika waende kupigana. Hiyo ni jihadi. Na ndio maana Allah akasema makana almu'minuna liyanfiru kafa, si lazima waaminifu watoke wote, yani waende kutafuta elimu kwenda kujihadi. Falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu, katika kila nchi, katika kila kundi, kijiji pakatoka kundi fulani. Sawa. Faida ya saba,
Watu ambao wako sehemu lazimika.
Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivi, wujubu shahadati an la ilaha illa Allah bilqalbi wal lisan. Hapa pako lazima mtu kutamka shahada kwa roho na ulimi. Yani mtu ambaye ameishi kwenye ukafiri anataka kusilimu, lakini hawajamtolesha shahada kwa ulimi, huyo hatumsalii. Fa in abdaha bilisanihi wala nadri amma fi qalbihi akhadhna bidhawahirihi wa wakalna sariratahu ila Allahi azza wa jal. Mtu akitamka shahada kwa ulimi wake lakini hatujui ya ndani ya roho yake, huyo tunamshikilia ni Muislamu mwenzetu.
Na tuache kumsema vibaya, na tuache kumtuhumu, na tuhifadhi mali yake, na hakuna kumwaga damu yake. Wala yajuzu an nattahimahu wa naqulu hadha ar-rajulu qalaha kadhiban au khawfan min qatl au asr. Na haijuzu huyo mtu tuseme amesema kwa uongo au kwa kuogopa kufa au kwa kuogopa kukamatwa au amesema kwa maslahi. Faida ya nane, kuingia Uislamu watukufu wa Islam inatosha kwa la ilaha illa Allah. Mtu akisema mimi nataka kusilimu, ha silimu, ashhadu an la ilaha illa Allah, kajendea, huyo ni Muislamu. Amekufa yule mtu hajamalizia anna Muhammad rasulullah, tunamsalia ni Muislamu. Lakin law shahidat ta'ifatun an la ilaha illa Allah wa abat an tashhad anna Muhammadan rasulullah fa innaha tuqatal. Lakini ikiwa kwamba kitakuja kikundi kikakubali la ilaha illa Allah, lakini tukakiambia kiseme na Muhammad rasulullah, kikakataa, kinapigwa vita, kinapigwa vita.
لكن لو شهدت طائفة ألا
Na ndio maana ulama wakatofautiana kuhusu mtu mwenye iko kwenye sakaratul maut, atasema la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah au atasema tu la ilaha illa Allah. Baadhi yao wakasema akisema la ilaha illa Allah inatosha, na wengine wakasema aseme la ilaha illa Muhammadur rasulullah ndio inatakikana. Kwa hiyo khilafu inaonekana kwamba la ilaha illa Allah ni nyeti, ama Muhammad rasulullah ni tabi, inafuata la ilaha illa Allah. Faida ya nane, ulama katika kukazia habari za swala walifikia hatua ya kusema kijiji kizima kinaweza kupigwa vita kwa sababu ya swala, bali wakasema bal qad qala alfuqaha rahimahullah yuqatal ahlu baladin taraku aladhana waliqama wa in sallau, watu ambao katika kijiji watakuwa wanasali bila adhana na iqama wanapigwa vita hata kama wanasali. Lianna aladhana waliqama min sha'airi ad-dini dhahira, kwa sababu iqama na adhana ni katika sheria, yani alama za dini, za winje, simboli za dini. Na hapo tupo Waislamu tunapata faida kwamba kumbe kutoa adhana na kukimu ni lazima, adhana ni wajibu kutoa. Ndio maana watu mkisalia nyumbani msisahau kutoa adhana. Baadhi ya fuqaha wanasema hata mwanamke kisalia nyumbani anatoa adhana. Masala kuna khilafu, lakini hiyo inaonekana kwamba hoja ziko pamoja nayo. Na hata ikibidi mwanamke aache kutoa adhana, akitoa anapata thawabu nyingi. Fa idha qala qaumun nahnu la nuadhin wala nuqim walakin nusalli wajaba an yuqatalu. Anasema hivyo Ibn Uthaymeen. Watu wakisema sisi tutasali lakini hatutoe adhana wala tuqim, wanapigwa vita. Watu wa Ulaya watakwambia sasa Mungu sio hukumu. Watu wanakuwa na hukumiana, kila mtu siko ana lake. Kwa hiyo kama dini ndio inasema hivi. Sasa anakataa kwenda kusalia maiti eti amekufa asali. Asi Mungu ndio atamhesabu, yeye anahesabu watu. Dini ndio ilituambia kuna mambo dini imetuambia tuwahesabu watu. Ulaya wana dini yao mpya ya Kikristo. Wakristo wanakuambia dini si hapa kwenye roho tu. Anaenda kanisani, mwanamke ameacha nywele zote wazi, amejipodoa huyo, anaenda kanisani, ananukilia vizuri, maumbile yake yako nje. Anafika kanisani, wanaikaa wanaume na wanawake, wanashikana, wanasema cha muhimu ni roho. Hiyo ni dini ya Wakristo, watu wa Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wanaitamka, bali ulama wamezidisha, wastadallu bi anna nabiy sallallahu kana idha ghaza qauman amsaka hatta yatlu al-fajr fa in sami'a adhanan kafa an qitalihim wa illa qatalahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia kwenye kijiji kukipiga vita, anangoja alfajiri, akisikia adhana wamesalimika, kama adhana wa kutoa wanapigwa vita. Bali mafukaha wakazidisha kufikia kusema yuqatalu ahlu balad taraku salata al-Eid wa in lam takun fardan ala al-a'yan kafaridati as-salawat al-khams. Watu wakiacha swala ya Eid kijiji hawasali sala ya Eid wanapigwa vita.
Ingawa swala ya Idi sio lazima kwa kila mtu kwa ile njia na ile picha ya sala ya faradhi. Qalu lianna salata al-Eid min sha'airi al-islam adh-dhahira, kwa sababu sala ya Idi ni katika Uislamu wa wingi, alama za Uislamu. Fayuqatal ahlu al-balad idha taraku salatay al-eidayn, watu wa kijiji wanauliwa wakiacha sala mbili za Idi. Unaona mambo ni magumu katika dini, sikai tu na zuba zuba unazembea. Hizo ni faida kem kem katika hadithi yetu ya leo, na hiyo ni faida itakuwa ni ya 9. Ama faida ya mwisho, nione dakika zangu hapa zimekwenda kweli. Faida ya mwisho, anna hisab al-khalqi ala Allah azza wa jalla, Allah ndio atawahesabu watu, wa annahu laysa ala rasuli sallallahu alaihi wasallam illa albalagh, mtume kwake yeye ni kufikisha. Ndio kisi Allah atuambia kwenye hii, ndio kisi mtume atuambia katika hii hadithi, wa hisabuhu ala Allah, hisabu za watu tusiwahesabu sisi watu. Mtu akishatupa mambo matatu, ndio kisi hadithi inatuambia, akatupa shahada mbili, akatupa sala, akatupa zaka, huyo ni wa kwetu. Mshajua kama huyu mtu anafanya madhambi, tunamwambia Allah ndio atamhukumu maadamu hajatuzirikia sisi. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema katika hii hadithi pako dalili annahu eti mtume yeye ni kufikisha, na wewe akafanya anasema wakadhalika laysa ala man waratha ar-rasul illa al-balagh, na mwenye kumrithi mtume shehe, wewe kazi yako ni kufikisha. Wal hisabu ala Allah azza wa jalla, hisabu ni kwa Allah. Anaendelea anatoa nasaha, fala tahzan ayuha da'i ila Allah idha lam tuqbal da'watuka, wewe mtoaji wa mawaidha usihuzuniki ikiwa kama mawaidha yako yasikiki. Fa idha addaita ma yajibu alayka faqad bari'at adh-dhimma wal hisabu ala Allah ta'ala, wewe ukifikisha ile amana ambayo Allah amekutwisha, ile elimu uko nayo tayari umeshusha mzigo wako. Sasa hesabu ni kwa Mola, kama jinsi Allah alivyomwambia Mtume, lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, wewe huwatezi nguvu, hukuwekwa uwe juu yao, isipokuwa labda mwenye atakengeuka kakufuru. Fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, Allah atamwadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, kwetu atakuja. Wa inna alaina hisabahum, na tutawahesabu. Fala tahzan, anatoa nasaha Ibn Uthaymeen, ayuha da'i ila Allah idha rudda qawluka, usihuzuniki inaporejeshwa kauli yako. Hatukubali bana, basi kila atachosema sisi tunakubali. Yani nani? Yeye mtume. Au idha lam yuqbal liawwali marra liannaka addaita ma yajibu alayka. Na kuna wakati watukufu wa Islam, mwanzo wa da'wa watu wanakupinga, usihuzuniki, walakin i'lam annaka idha qulta haqqan turidu bihi wajha Allah fala budda an yu'athir. Usihuzuniki, wanaweza kupinga leo, lakini kesho wakakubali. Walaqibatu lilmuttaqin, mwisho ni wacha Mungu. Wewe jitahidi tu useme kitu kwa ikhlas, usiseme kitu kwa kumponda mtu au kwa kumjeruhi mtu au kwa kuponesha hasira yako au kwa kutukana. Wewe sema kitu kwa sababu ya Allah, lazima kitaathiri, hata kichelewe, kuna wakati watakikubali, watakuchukia mpaka watakupenda. Hii kaida alikufa nayo mzee rahimahullah, watakuchukia mpaka watakupenda. Anasema hiyo, akwambia mwanzoni mwa da'wa yake wamemchukia, wakamsema Sheikh Sufu, yeye mawaidha yake ni mambo ya watu tu. Akawa na wajibu, sasa mnataka nitoe mawaidha ya mambo ya mbuzi, mambo ya watu, kwa sababu Qur'ani yote ya ayuha nas, enyi watu, ya ayuha mu'minun, enyi waaminifu, qul ya ayuha kafirun, mambo ya watu. Kwa jibu lizuri kweli, wallahi, jibu la kiakili. Rahimahullah waskanahu fasiha jannatihi.
Wanara ya rabbana najihi birahmatik, e Allah, mpe maisha kwenye upana wa pepo yako na moto muokoe kwa huruma wako. Hatta law rudda amamaka fala budda an yuathir. Hata mtu asikuogope jicho, chombo cha Wakongomani, licho kumecho, mtu anakupinga, unamwambia mtu mawaidha, anajikatalia mbele ya macho yako, wala usihuzuniki Sheikh, wewe sema tu kwa ikhlas. Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa mfano kisa cha Musa. Kisa cha Musa ni mawaidha kwetu sote maduati. Musa alipokuja kumwambia Firauni, walimkusanyia wachawi mji mzima wakamkatalia Musa, mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa alqaw hibalahum wa isiyahum hatta kanat al-ardu tamshi tha'abin, wakatupa makamba yao na mafimbo yao, nyoka zikatapakaa mpaka ardhi ikawa ni manyoka tu, yani ardhi nzima panatembea ni manyoka. Hata inna Musa alayhi salam khafa, mpaka Musa akaogopa. Allah anukuu, fa aujasa fi nafsihi khifata Musa, Musa akaogopa. Walikusanyika wote mbele ya Musa. Musa aliwaambia tu neno limoja, walipinga mbele ya macho yake. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayusihitakum bi'adhabi, ole wenu msimdhulii Allah adhabu ikawadhubutukia, waqad ikawakusanyikia, waqad khaba man iftara, kakasirika atakayezusha. Pale pale Allah akasema fatanazau amrahum bainahum asaru najwa, wakasozana. Neno la Musa limoja tu, na mwisho Musa kafaulu. Anaweza akauliza mwenye kuuliza akasema, sasa tumesikia habari ya swala, watu wauliwe kwa sababu ya swala. Wanauliwa aje? Ulama wanatofautiana, wanasema mtu mwenye akiacha swala, lakini sio kusema eti uende kumwekea sumu. Mtu asifahamu, tumesikia kwenye darasa mtu mwenye asali anauliwa, sasa mimi kaka yangu huwa asali, nitamwekea sumu afe. Tusifahamu hivyo. Au nitampiga kisu tumboni usiku amelala. Hapana. Au dada yangu huwa asali, mtu anashikilia dini. Mke wangu nimeshamwambia asali tena hataki, nitamuua. Piga kama detant. Sio hivyo. Anayeua hapa ni kiongozi. Kiongozi wa Kiislamu ndio anasema, wewe usali, utasali au utasali, tubia. Akikataa kiongozi anamuua. Ulama wakatofautiana, anauliwa huyu ni kafiri anaingia motoni, au anauliwa adhabu lakini Muislamu, kwa sababu kuna wakati mtu anauliwa kwa adhabu lakini mtu peponi. Mathalan mtu ameshaoa amezini, ameshaolewa amezini, akauliwa, huyu ni Muislamu ataingia peponi. Lakini mtu akiuliwa mchawi motoni. Ndio katofautiana kuhusu mtu mwenye atauliwa hasali, je, peponi au motoni? Lakini anavyodhihirika, wallahu alam, huyu anakuwa ni kafiri. Masala ya kuna khilafu baina ya ulama. Sasa pakazalika swali hapo. Sasa tumeona kumua mtu kwa sababu ya swala, zaka. Ibn Rajab anasema wa amma qatlu almumtani an adai zaka fa fihi qawlan. Ulama wametofautiana pia. Kuna watu wanasema kwamba mtu mwenye kuacha kutoa zaka iko na uwezo anauliwa kama mtu mwenye kuuliwa akiacha sala, na hiyo ni kauli imezagaa kwa Imam Ahmad, na bado kauli nyingine Imam Malik na Shafi wanasema asiuliwe. Aya jamani, nguzo za Uislamu hazijaisha, sio shahada mbili na swala na zaka, kuna zingine saumu na hija mnaacha wapi? Ama kuhusu mtu mwenye atakuwa anaacha kuswaumu swala saumu ya Ramadhani, mtu akawa anasaumu saumu ya Ramadhani bila udhur, Imam Ahmad na katika riwaya Imam Malik anasema yuktalu bitarkihi, atakayeacha swala saumu anauliwa pia. Lakini Imam Shafi akasema hapana, asiuliwi. Na ndio maana inapokelewa kwa Imam Ahmad amesema asaumu lam yaji fihi shay, hatujapata dalili ya kuhusu kumuua mtu mwenye ameacha saumu kama jinsi ilipatikana ya kuhusu swala na zaka. Na hii ni dalili ya kuonyesha kama swala na zaka ni vitu ambavyo ni nyeti.
Na imepokelewa Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema anna man taraka shahadatain au sala au siyam fahuwa kafir halalu dam bikhilafi zakati wal hajj. Pokelewa Ibn Abbas anasema atakayeacha shahada mbili au akaacha swala au akaacha swaumu ni kafiri halali damu yake kumwagwa, isipokuwa kinyume na zaka na hija. Ama kuhusu hija pia ulama wako na tofauti tena, kama vile vile mtu ataacha hija kwa makusudi auliwe. Inapokelewa kwa Umar alikuwa anasema mtu mwenye ataacha hija kwenda kufanya hija huyo tunamuua. Watu wakiacha kwenda kufanya hija tunawaua. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, tumalizie hapa darasa tuseme kwamba watu ambao wanastahili kupigwa vita ni hawa ambao wametunyima moja katika vitu vitatu, shahada mbili na swala na zaka. Lakini Imamu Ibn Rajab yuko na masala kidogo muhimu nyeti amezungumza hapa katika hii pointi, tusiachi, yanaweza yakachanganya. Eti وقد ظن بعضهم أن معنى الحديث أن الكافر يقاتل حتى يأتي بالشهادتين ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة وجعلوا ذلك حجة على خطاب الكفار بالفروع. Kuna baadhi ya watu wamedhani kwamba hii hadithi maana yake makafiri wauliwe mpaka watoe shahada mbili au waswali na watoe zaka. Anasema kama hili ni kosa. Hawa vijana wa jihadi wanachukua hii hadithi, umirtu an uqatila annasa, nimeamrisha niue watu, twende. Wanaenda kwenye pori, wanajitoa kwenye katika maisha ya watu, wanaenda kuuana. Ibn Rajab anasema hii hadithi sio malengo yake. Hii hadithi sio malengo yake. Wa fi hadha nadhar wa siratu nabii sallallahu fi qital kufar tadulu ala khilafi hadha. Hii kauli haiko sawa na mtume gisa alivyokuwa anapigana makafiri kinyume na gisa wa vijana wanaenda, yani hawataki isipokuwa ni jihad, jihad, jihad. Wa fi sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu daa Aliyan yawma Khaybar fa'atahu ar-raya wa qala imshi wala taltafit hatta yaftah Allahu alayk, hatta yaftah Allahu alayk. Katika Sahih Muslim mtume alimpa Ali bendera, nenda kapigane vita Khaybar mpaka Allah kufungulia. Fasara Aliyun shay'an thumma waqaf fasara ya Rasulullah ala madha uqatilu an-nas. Ali akamwambia mtume naenda kuwaua watu kwa nini? Mtume akamwambia qatiluhum ala an yashhadu an la ilaha wa anna Muhammadar rasul sallam, nenda kapige mpaka washuhudie umoja wa Allah na Muhammad mtume wake. Fa idha fa'alu dhalik, wakifanya hivyo tayari damu zao na mali zao zimehifadhika. Faja'ala mujarrad al-ijaba ila shahadatayn asima lin-nufus wal amwal illa bihaqqiha wa min haqqiha al-imtina' min as-salati waz-zakah ba'da dukhuli fi al-islam kama fahimahu as-sahaba radiyallahu anhum. Na katika mambo ambayo ni haki watu waachwe ni swala na zaka. Kwa hiyo hapa tunapata faida watu wa Islam mbili. Faida ya kwanza ni kwamba si lazima kuwaua makafiri wote mpaka waslimu wote watoe shahada. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum. Makafiri ambao wanafanyiwa hivyo ni wale ambao wanakufukuzeni, wanakupigeni vita, ndio wanafanyiwa jihadi mkiwa na nguvu. Au makafiri ambao mko juu yao kiuwezo, nguvu, mkawaambia watoe jizya wakakataa. Ama watu wakishasilimu wakaziwia sala na zaka kwa maksudi yao ndo wanauliwa. Kwa kifupi, ikiwa watu watasilimu wakakataa kutoa zaka na swala wanauliwa. Hiyo ndo kauli ambayo ina nguvu. Ama kuhusu swaumu na hija, hiyo iko na khilaf. Tuishie darasa la leo hapa. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad.